Mimi nashukuru sana kwa kutusaidia kwa sababu ushahudumu kwa Chadema na ndio maana nikasema hili naweza nikamuuliza mtu ambaye atanipa majibu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo nashukuru sana katika hilo. Sasa hivi tuelekee sasa kwa vijana. Kuna vijana wengi sana wanajiingiza kwenye siasa sasa hivi. Kama mkongwe, nataka uwape darasa kidogo.
Ndio. Kama?
Kama mkongwe katika siasa.
Ndio.
Nataka uwape darasa. Nini kifanyike tupate wanasiasa bora hapo baadaye?
La kwanza ni kama nilivyokuwa nakubana hapa, na wewe bahati nzuri ni kijana. Vijana, acheni uchawa. Taifa hili ni lenu. Nchi hii mtabaki nyie.
Ndio.
Kuna siku na nyie mtakuja vijana kwa wazee na mtaondoka. Kwa hiyo ombi langu la kwanza, wanaojenga nchi kwa kawaida ni vijana. Hata mimi kuwepo hapa ni bahati mbaya, kwa sababu naona vijana mmeshindwa. Mmetelekeza wajibu wenu.
Ndio.
Sasa kwa sababu mmetelekeza, sisi tuko, lakini lazima tuwaachie, kwa sababu mimi hata nikitaka siwezi kuwa zaidi ya miaka 5, miaka 10, nikifika hapa ni bahati. Kwa lazima tuwaachie vijana. Vijana, acheni uchawa ambao hauna maana. Kwa sababu unapokuwa kwanza uchawa, unapokuwa chawa wa mtu, hata unamtukana Mungu, dignity yako umeiondoa. Unajigeuza kuwa kidudu kadogo, umeng'ang'ania kwa ngozi ya mtu, unamnyonya damu. Ndio maana ya chawa, sio? Ni dhambi. Kwa vijana wa Tanzania naomba niwaonye. Lakini la pili, vijana mkiwa wachawa hivi, jihesabuni mnapata nini? Hata leo ukipewa milioni 2, milioni 3, milioni 4, unazipeleka wapi? Huna ajira, kila siku utategemea mtu akugawie kwa ajili ya uchawa. Au unatakiwa mtu akuwezeshe kwa kupa ajira ambayo au umesomea au hata kama hujasoma, lakini kama kijana kuna kazi unaweza kuzimudu. Si ombi langu la pili ni hilo. Vijana, acheni uchawa. Jengeni nchi yenu mpate malipo halali, kwa sababu yatakupeleka mbele. Malipo ya uchawa yanakatika wakati wote, na ikikatika ni mbaya zaidi. Mimi nafahamu bwana mmoja alikuwa ana magari 200 hapa jiji la Dar es Salaam kwa kila mwanamke ambaye anatembea naye. Nikaenda kijijini kwao nikakuta amejenga kasri kubwa kweli kweli. Nikakataa kulala kwenye nyumba hiyo, japo kijiji kile ilikuwa na nyumba za mtu huyo tu. Hapakuwa na mahali pa kulala pengine. Lakini nikataa kulala pale kwa sababu niliona ni dhambi kulala kwenye nyumba hiyo. Lakini yule bwana akaenda kufa kwa haya magonjwa ambayo. Kwa hiyo vijana, acheni anasa ambazo hazina msingi, haziwasaidii. Vijana, acheni kuwa chawa, nendeni mkatafute ajira zinazostahili, au nendeni kwenye uchaguzi, pigeni kura kwa watu watakaowatoa kwenye uchawa, ili wewe na watoto wako na familia yako uwe na hadhi ya binadamu. Kipindi ambapo mimi niko kijana, tulipokuwa tunapata edition zile za publications za IDS.
Ndio.
Kipindi kile vyuo vikuu vilikuwa intelligentsia. Leo chuo kikuu, vyuo vikuu vya kwetu Tanzania, hivi kijana wa Dar es Salaam ataenda chuo kikuu gani? Anaenda kuongea, ana debate na vijana wa vyuo hivi. Taifa linauawa, na hakuna kitu kibaya, hakuna dhambi kubwa kama kuua vipaji vya vijana. Ni sawa na mtu anaye castrate. Natumia neno baya sana.
Ndio.
Sijui kama neno castrate Waswahili wengi wanajua. Kuhasiwa. Hakuna kitu kubaya kuhasi vijana, kwa taifa umeliua. Na kuna kuhasi ya vyombo vyako vya mwili, lakini kuna kuhasi akili.
Akili.
Akili za vijana wetu zimehasiwa, na ndio maana hawaogopi kuitwa chawa. Asante.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke.
Kilifi International School, where God is first, others follow.